Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amewaambia mamia ya wafuasi wake kwamba amekata rufaa dhidi ya kifungo cha miezi 15 alichopewa. Zuma hakujiwasilisha kwa polisi katika kipindi cha siku 5 zilizokuwa zimetolewa na mahakama na sasa huenda akakamatwa na polisi.
No need for me to go to jail today because we are now engaged.
Haina haja niende jela leo kwa sababu tunazungumza na mahakama ya kikatiba. Kunipeleka jela sasa hivi na umri huu nilionao ni kama kunihukumu kifo.
During
Hukumu ya kifo iliondolewa Afrika Kusini mwaka 1995 kutokana na juhudi zangu na mamilioni ya Waafrika Kusini.
a pandemic, result of my own sacrifices and those of millions of South Africans.
Mamia ya wafuasi wake wamekusanyika nje ya makao yake huko KwaZulu Natal ili kuzuia juhudi zozote za kumkamata. Baadhi ya wafuasi hao wamesafiri zaidi ya kilomita 400 ili kuonyesha mshikamano na Zuma wanayesema ni shujaa wao. Maafisa kadhaa waandamizi katika chama tawala cha African National Congress ANC wamekwenda KwaZulu Natal kujaribu kupunguza mivutano na kumrai Zuma ajiwasilishe kwa polisi. Zuma alipuuza mara kadhaa wito wa mahakama wa kufika mbele ya kikao kilichokuwa kinasikiliza madai kadhaa ya ufisadi yanayomkabili, ndiposa akapewa kifungo hicho.